Sasa hapa kuna mambo na sisi watu jobless, sijui kama tutarelate. Hii ni ya watu wa corporate. Watu wa corporate world mnajiitanga hivyo. Hebu niwaulize, kwani huko hivyo kwenu kuna kuanga na story ya dress code? Like ni serious hiyo design ati mpaka ukitokelezea kama hujavaa dress code fulani, itakuwa ni ngori. Kuna madam fulani na cheki hapa hivi, although amepatia na story akiwa anonymous. Anapatia na story, anasema that imekuwa ni miaka 3 before arudi kufanya kazi kwa corporate, na yeye amejam na boss wake kwa sababu alimtusi over dress code yake. Okay, wote wawili ni madem, huyu boss na pia huyu madam. Sasa ati huyu alienda akafika kwa kazi, akaitwa na boss wake. Boss wake akamwambia that we mazee, amini usiamini, unani disgust hadi mimi mwenyewe kukucheki juu hizi ni nini mazee zenye we mwenyewe umevaa. Lakini huyu madam sasa mwenye anasema anaulizwa hizi maswali za nini amevaa, akiambia vile ana disgust mwenzake. Yeye anasema that amekuwa lek hapo kitambo kwa kampo na amekuwa akifunza na yeye amekuwa hata mpaka na boss dem, lakini sasa yeye anashangaa kwani siku hizi corporate tunasikia ana make comeback after miaka 3, kwani siku hizi corporate rada mazee uanga ni gani? But pia sasa nimecheki career coach fulani akibonga na wasee wa Tuko, big up wasee wa Tuko News hapo FB, alikuwa anasema that kama uko kwa job yenye ni toxic unafaa utake a step back, yani usikubali ku make decisions zako based on emotions, unanipata? Na pia alikuwa anasema that ikibidi, or rather alikuwa na advice that vile inafaa ikuwe inachezwa ni ati kila mtu anafaa kuchukua record, unanipata, ya zile matusi yanatumiwa, ya zile like wewe keep a record tu, ndio ile siku yenye utahitaji labda kwenda kwa HR ama kwenda kuchukua legal action, like utakuwa already na evidence, unasema tuko na evidence iko hapa, evidence iko kwa makaratasi. Na bado sasa hapa kuna conversation nataka tuulizane, conversation ya toxic workplaces, like mtu anafaa akae kwa place toxic for how long? Factors zote zikiwa constant, that kuna unemployment, kuna mambo ya kutafuta pesa, kuna nini, hizo stories zote watu wanateseka, but swali ni for how long should someone akubali kukaa kwa toxic environment yake? Na nikisema ni toxic, ni toxic, si ati zile toxic zingine zinakuanga oh, ati boss amekataa kunisalimia na ako na ndevu, ama oh, we kama boy unasema ule HR amekataa. Si hizo toxic hizo za mchezo, like ile yenye nayo unaangalianga hivi unasema inayo ni toxic cha ukweli. Lakini sasa bana, hawa watu wa corporate, hata tukimalizana na stories za dress code, watu wa corporate mazee, si mnakuanga na udaku salale. Kuna siku fulani nimekaa kando ya wengine kwa MSL, mpaka saa mazee nilikaribia place yangu ya kushuka na hapa kaa saa karibu saa hata niwaambie hiyo story sijui tupatane siku nyingine mnipigie ama ni aje. Like na kwanza unajua corporate ni wale watu wanaongeanga in English alafu wanarusha Kiswahili Kiswahili kidogo huko hivyo. Like I was kujaing, then I was endying, then the bossy told me this, the HR was doing this. Bana nyi corporate mazee mnajioneanga vipindi. But acha nikuulize we mwenyewe, for example, ile job unafanya ni job iko na dress code ama ni job tu wewe unaweza freestyle bana uende umetokelezea like vile unajisikia ama namna gani? Big up mazee nyinyi watoto wenye mko kwa the corporate world. Si nyinyi ndio watu wa payslip? Unajua sisi wengine bana tunaongeanga na sisi ni watu wa wages.